Maana yani nahofia sana, naweza nikalala naye ili tu nimridhishe kwa kuwa anaonekana kweli ananipenda na amenisaidia sana, ameokoa maisha yangu kwa asilimia kubwa, kunitafuta mwanasaikolojia. Yaani kwa kweli anahitaji maua yake kabisa ya pongezi, lakini siwezi kulala naye hivyo tu yani. Mwisho wa siku akaniacha. Japokuwa aliridhia kwamba tutakuwa tunafanya vyote kasoro seksi, lakini akiwa kama mwanaume tena mwenye hisia nyingi juu yangu, yani siku moja vilimshinda, akaniambia, Rania, nina njaa, nina njaa sana, halafu chakula ambacho nakipenda kila siku na kazi ya kukitazama tu. Tafadhali Rania, nionee hata huruma. Nimekwambia unipeleke kwenu, umekataa. Nimesema uwe mke wangu wa halali, umekataa. Sasa unataka nifanye nini? Munir, haya sio makubaliano yetu. I think unakumbuka vizuri makubaliano yetu. Kwa sasa, tafadhali, naomba usiniforce. Sio kama nakuforce Rania, ni hisia zangu. Nina hisia kali juu yako. Nitazame ninavyoumia. Nitazame Rania. Hivi Munir, ni hisia gani hizo kali? Hivi kweli unajua kabisa kwamba hatutakiwi kufanya kitu, unashindwa kupotezea hizo hisia kweli? Unaongea hivyo kwa sababu wewe ni mwanamke. Unaongea hivyo kwa sababu hujui jinsi gani ninavyoumia. Hujui jinsi gani nateseka. Kulala usiku mzima na wewe na asubuhi naenda kazini. Hujui inakuwaje, haujui. Haujui maumivu unayojisikia. Rania, tafadhali. Tafadhali Rania, tafadhali. Nakuomba unisaidie. Kwa hiyo mimi tayari nishakuwa mama msaada, si ndio? Hivi ningekuwa nimewasaidia watu wangapi? Rania, hatuongelei kuhusu wengine. Tunaongelea kuhusu mimi na wewe Rania. Hivi kweli bado uniamini kama nakupenda mpaka sasa? Nakuamini, lakini tulishakubaliana kwamba no sex jamani Munir. Why unaniforce? Hivi kuna mwanaume gani anaweza kufanya vitu vyote hivi kama mwanamke hampendi Rania? Unajua mimi nimetumia gharama ngapi juu yako? Kwa sababu nakupenda Rania. Kama ingekuwa tu kujistarehesha, gharama zote hizo tayari kama ni kununua mwanamke ningeshawanunua wengi. Oh, kwa unazungumzia kuhusu gharama. So unahitaji kulipwa gharama zako. Sikiliza Munir, kama ni gharama zako, sawa, nipe muda. Gharama zako zote nitazilipa. Hapana Rania, umenielewa vibaya. Simaanishi unilipe. Nakumbushia tu wema wangu juu yako, mapenzi yangu juu yako. Kwa nini huoni ile? Kwa nini? Nitazame ninavyoumia Rania. Nitazame. Kwa kweli mimi nakosa kabisa cha kuzungumza juu ya ile Munir. Yaani nakosa kabisa cha kuzungumza. Yaani wanitaka lawama tu. Rania, hakuna mwanaume anaweza vumilia hii. Hasa akifika katika hatua kama hii Rania. Nitazame, nitazame ninavyoumia. Nitazame. Ni kweli hauna huruma na mimi hata kidogo. Aish. Munir, sikia nikwambie. Naomba nikuachie hapa chumba. Then mimi nitalala chumba kingine. Hapana Rania. Lala hapa, mimi nitatoka. Nitatoka. Sitaki nikukere. Sitaki nikuuze Rania. Okay, siku mema. Ila watu wengine bwana. Kwa hiyo kaamua kuniachia chumba peke yangu. Anadhani kwamba nitalegeza msimamo wangu. Sio rahisi kwa kweli, sio rahisi. Kama ni msaada yake juu yangu, uishie tu na hapa, niondoke zangu. Kwanza sijamuomba nisaidie.